Naam, wakati mwingine tena, mara nyingine na kukaribisha mtazamaji wa Television Tumaini katika kipindi cha Ijue Parokia. Na wiki hii Ijue Parokia inafika katika parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mbezi Luis iliyoko dekani ya Mtakatifu Agustino Mbezi Luis, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kwa sasa paroko wa parokia hii ni Padri Wilfred Pais, misionari wa shirika la Wakarmeli. Nakutana na mwenyekiti wa parokia Mtakatifu Peter Claver, Michael Simon Nchimbi. Na hii ndio jiografia ya parokia hii.
Parokia ya Mtakatifu Peter Claver inapakana na parokia ya Malamba Mawili kwa upande wake wa kusini. Upande wa magharibi inapakana na parokia ya Kwembe, na upande wa kaskazini inapakana na parokia ya Malamba Mawili, na kwa upande wake wa mashariki inapakana na parokia ya Temboni.
Parokia hii pia imebarikiwa miradi ya kijamii.
Katika parokia yetu tuna miradi ya kijamii mikubwa miwili ambayo ni shule ya awali na msingi ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, lakini pia kwa upande mwingine tuna mradi mkubwa wa ukumbi ambao unatumika kwa ajili ya shughuli nyingi za huduma za kijamii.
Na hii ni mipango yao ya baadaye.
Ni kuendelea kujenga madarasa ya chekechea kwa sababu kwanza athari kubwa iliyotupata baada ya madarasa yetu kujengwa katika eneo la hifadhi ya barabara yalibomolewa. Kwa hiyo sasa hivi kwanza tuna jukumu kubwa ya kurejesha tena madarasa yale ya chekechea, lakini tukiwa tumeyaboresha zaidi.
Mafanikio ni mengi Peter Claver.
Tunajivunia kuwa na mafanikio mengi kwa ujumla katika parokia yetu. Kwanza tumeweza kutoa elimu kubwa kwa waamini wetu na hivyo kufanikisha kuanzisha mfumo mzuri sana wa ulipaji wa zaka kupitia bahasha.
Michael Elias Mruma ni mwenyekiti wa UWAKA parokia ya Mbezi Luis, lakini pia ni makamu mwenyekiti UWAKA dekania Mtakatifu Agustino Mbezi Luis. Namna gani wanatengeneza nguzo ili kuwa imara?
UWAKA kama UWAKA huwa mara nyingi ina changamoto zake, sababu wanaume kama wanaume mpaka kuwapata kunakuwa na shida kidogo, lakini walau tumejitahidi kwa namna fulani kuweza kutafuta vionjo vya wanaume, kuweza kuwakutanisha na kukaa pamoja ili kuweza kukaa kutafakari jinsi tunavyoishi katika familia zetu na wake zetu na Afrika kwa ujumla.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima.
Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu.
Tumeupata,
Tudumishe haki na amani.
Mtoto Natalia Kayusi Chami, yeye ni mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu parokia Mtakatifu Peter Claver Mbezi Luis. Anaeleza majukumu ya Utoto Mtakatifu.
Majukumu ya Utoto Mtakatifu kama ifuatavyo. Tunaanza siku tuliopangiwa, tunaanza kwa utaratibu tuliopangiwa. Mimi nahakikisha kuwa watoto wote wanashiriki vyema katika shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu. Tunaanza kwa utaratibu wetu, tunaanza kwenye grotto ya Mama Bikira Maria. Tunaenda tunasali, tukimaliza tunakuja kuabudu kwa Yesu wa Ekaristi. Baada ya hapo tukishamaliza kuabudu na kutoa maombi tunaenda sehemu tuliopangiwa kwa ajili ya kuimba nyimbo za Jumapili. Sehemu tuliopangiwa kwa ajili ya kuimba nyimbo za Jumapili, tunaimba nyimbo, tunatafakari masomo, pia tunapewa utaratibu wa misa za siku inayofuata ya Jumapili. Changamoto ninazozipata katika kuongoza watoto wenzangu, baadhi ya watoto wenzetu katika shirika la Kipapa wanakuwa wasumbufu, wajeuri. Kwa hiyo pale tunapotekeleza majukumu yetu kama mimi mwenyekiti, napotekeleza majukumu yangu kuwapa adhabu au kuwarekebisha pale wanaponikosea.
Wanawake wa Katoliki Tanzania, Margaret Kiowi Mrema, yeye ni makamu mwenyekiti wa WAWATA parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mbezi Luis. Na hili ni dhumuni la WAWATA Mbezi Luis.
Dhumuni la WAWATA katika parokia yetu ni kuwaunganisha wanawake wa Katoliki wa parokia yetu ili waweze kwanza kujitambua kwamba wao ni wamama na wana majukumu ya kiroho na kimwili ambayo wanatakiwa wayatekeleze kwa maendeleo ya parokia yetu.
Kama tunavyofahamu, katekisimu inatuambia Mungu ametuumba ili kwanza tumjue, tukishamjua tumpende, tukishampenda tumtumikie kwa bidii na mwisho tufike kwake mbinguni. Kwa hiyo jukumu letu sisi kubwa ni kuhakikisha wamama wanajitambua, kwanza wanamjua Mungu na wanamtumikia sawa sawa na ile nembo yetu, tutumikie na kuwajibika.
Wanashirikiana vipi na vijana hasa katika swala zima la maadili?
Kwa upande wa vijana, sisi katika maadili, upande wa maadili tunaanza toka utoto. Unajua maadili hayajengwi juu juu, yanatakiwa yaanze kwenye msingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Baba Paroko wa parokia yetu, ametupa wajibu wa kulea watoto. Kwa hiyo katika malezi ya watoto tunahakikisha kwamba wanakuwa kimaadili ya kimwili na kiroho. Tunahakikisha kwa mfano wanakuja kanisani siku za Jumapili na siku za Jumamosi kikanda kwa utaratibu uliopangwa, lakini pia wale ambao wako kwenye utoto mtakatifu wana ratiba zao za mwaka mzima kuanzia ngazi ya parokia mpaka jimboni na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wamama tunahakikisha watoto wanashiriki kwenye yale matukio yote kwa sababu tunajua yanawajenga kimwili na kiroho. Lakini kwa upande wa vijana pia hatujawaacha mbali. Jukumu hilo katika parokia yetu wamepewa UWAKA wa kusimamia vijana, lakini sisi akina mama tunatupa macho pia huko.
Unajua nikizungumza hivyo unaelewa na
Arnold Mwendele ni mwenyekiti wa VIWAWA, naye anatueleza majukumu yao kama vijana parokiani.
kwa hiyo tunakutana sana kwenye swala la mpira, alafu sio madhehebu tu na dini nyingine napo tupo hapo. Kiukweli tunapanga kuanza michezo, tunaandaa visherehe sherehe. Unajua kijana vitu anavyovipenda lazima umpatie, ukitaka kumpata kweli na ukitaka kumpata na usimpoteze vile vile. Kwa hiyo tunaandalia michezo, tunaandalia na sherehe hapo, tutakuwa nazo nahisi mwezi wa 4, mwezi wa 6 hapo tutawapata wengi zaidi.
Padi Wilfred Pais OCD ni paroko wa parokia Mtakatifu Peter Claver Mbezi Luis. Ni misionari wa shirika la Wakarmeli. Anatueleza maendeleo ya kiroho.
Katika parokia hii katikati ya wiki tunazo misa mbili, asubuhi saa 12:30 na jioni saa 11. Na siku za Jumapili tunazo misa tatu. Misa tatu. Misa ya kwanza tunaanza saa 12 na misa ya pili saa 2:30 na misa ya tatu ya watoto tunaanza saa 4:30. Saa 4:30. Na mahudhurio katika misa hizo zote ni mazuri. Na pia siku za Jumapili baada ya misa ya watoto tunawapatia mafundisho ya ndoa wale ambao wanatarajia kufunga ndoa mwaka huu. Kwa hiyo mpaka sasa tumepata nadhani njozi 25 hivi. 25 hivi wanahudhuria semina hii. Changamoto parokiani naona hasa ya ushirikiano. Ushirikiano paroko na kamati tendaji tunaweza kuamua kufanya mambo mengi, semina na nini, kutoa mafundisho kwa vyama mbalimbali, lakini ushirikiano hauonekani. Ushirikiano hauonekani kama nilivyoambia kwamba wengi ni wafanya kazi, wanashinda mjini. Kwa hiyo hata siku za Jumamosi, kawaida tunawaandalia semina siku za Jumamosi na Jumapili, lakini mwitikio ni mdogo. Wanaume hawaonekani. Wanaume hawaonekani hasa katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwa michango wanachangia. Kwa michango tukiwatangazia kwamba tunahitaji hela kwa shughuli fulani, hela zinapatikana, lakini mahudhurio hawaonekani katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo.
Naam, na hii ndio parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mbezi Luis. Asante kwa kuichagua Television Tumaini, asante kwa kutazama kipindi cha Ijue Parokia. Naitwa Mary binti wa Yuda. Asante na tumsifu Yesu Kristo.